Meneja, nataka tuzungumzie tukio ambalo limezua mjadala mzito sana wa kidini lakini kikawaida so far kuhusiana na msanii wa Injili Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari ambalo alipewa kama zawadi na moja kati ya kiongozi wa dini I mean, aitwa Nabii GeorDavie. So far kukawa kuna story nyingi sana why Goodluck Gozbert amefanya hivyo, wengine wakitafsiri kwamba labda lile gari lina imani fulani hivi ambayo sio sahihi. Goodluck Gozbert ameweza kuliona. So far nikasema kwamba ngoja nizungumze na meneja, pengine labda ana kitu gani cha kuweza kujaribu kuzungumzia kuhusiana na hili tukio.
Ni zile ni imani za kishirikina na sijui hazitakiwi kuwepo kwenye industry za mambo ya muziki, au sio bana? Sababu yule ni nabii, alimpa ile gari kwa mapenzi yake, au sio bana? Unataka kuniambia leo huyu nabii nani, nabii aliyompa gari, unataka kuniambia ndo alifanya mazongzong ile gari ili aweze mshikaji kupotea kwenye muziki? Sio kweli. Kama amepotea kimuziki, yeye mwenyewe tu kwa kutojiamini, au sio bana? Lakini kitendo alichokifanya sio kizuri. Ile gari bora sasa, bora angepeleka kwa watoto yatima, au sio bana? Angepeleka sehemu tofauti tofauti ambayo naamini kabisa ingeweza kuwasaidia.
Au
Kama yeye anaona kabisa kwamba kwake haimfai, au angeweza kuirudisha. Umesoma sijui? Angeweza kupeleka sehemu yoyote, angewapa marafiki zake, au angempa ndugu yake, angepeleka kituo cha watoto yatima, labda ungeiuza, angewapatia pesa wakaenda kufanya vitu vingine. Lakini alichokifanya mshikaji ni ushamba. Ni imani za kishirikina na ni imani potofu, na hajiamini, hajitambui. Unaelewa sijui? Kupotea kwenye mziki ni wewe mwenyewe, juhudi zako zikoje. Sawa bana? Huwezi kuniambia eti yule nabii ndo amempoteza kwenye mziki. Hicho kitu hakipo na mimi siwezi kuamini. Ni ushamba, ni utoto wa hali ya juu. Na hatutaki hichi kitu kitokee tena kwenye mambo yetu ya muziki.
Wapo wengine ambao wanasifu kwamba kitendo ambacho alichokifanya Goodluck Gozbert ni kwamba amelinda imani yake, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba ni kitendo ambacho alichokifanya sio sahihi, kama ni anakashfu ile zawadi ambayo
Imani haiwezi kulindwa kwa upotofu na imani haiwezi kulindwa kwa uoga. Sawa bana, ukishasikia imani hiyo ni imani yako. Ile gari amepewa muda mwingi, kwa nini asingerudisha? Ndio. Kwa nini asingeenda kwa hapo watu tofauti ambao wanahitaji na ile gari? Kama yeye anaona kabisa ile gari akiitumia kuna mambo hayatokaa sawa. Kuna watu ile gari wanahitaji, angepeleka kituo cha watoto yatima ungeiuza ile gari. Umesoma sijui? Angepeleka sehemu tofauti tofauti, kila kitu kingekuwa okay. Lakini alichokifanya yule jamaa ni utoto, ni ushamba, na hatutakiwi kuona vitu kama vile tena vinajitokeza. Lazima tukemee kwanza. Sawa? Watu wanatumia gharama zao kununulia gari mzuri wanakupa. Yeye unataka kuniambia dingi ndo amemloga yule? Yaani dingi aache kufanya mambo yake makubwa yote alivyokuwa mtu mkubwa na mheshimiwa anavyoheshimika. Yaani ndo amloge huyu mtoto mdogo tu. Kweli? Imani yake tu imekuwa potofu, imekuwa ndogo. Na ndio maana ameshindwa kujiamini hata kwenye muziki amekuwa amepotea. Kupotea kwenye muziki sio kwamba mtu amekuroga au ndo Jodefu nani Jodefu ndo amemloga, hapana. Sio bana. Mimi naamini kuna sehemu ameyakanyaga.
Kuna sehemu ambayo ameyakanyaga.
Ameyakanyaga. Kwa anatakiwa akae ajitathmini, wapi kafeli, wapi kakosea. Kama mtu wa Mungu amrudie Mungu wake tena, kila kitu kitafunguka. Lakini huwezi kuniambia gari ndio shida matatizo yake. No, alichokifanya ni ujinga, ni utoto wa hali ya juu kabisa. Na hatutakiwi kufanya tena vitu kama lazima tukemee. Yes.
Wadau wa tasnia ya filamu na wengineo walikuja fronti kama Steve Nyerere kusema kwamba yeye ni shabiki pia wa Goodluck Gozbert kwa nyimbo zake, lakini kwa kitendo ambacho amefanya ni kama vile aamini imani yake.
Ndio maana nimekwambia ajiamini yeye kwanza na aamini imani yake, na inaonekana kabisa hata Mungu amwamini. Kama ile gari ingekuwa na shida angepeleka kituo cha watoto yatima, watu wangeuza, wangepata pesa, wangefuata mahitaji. Uenda kuichoma watafuta content, watafuta kiki. Na kama kuna mganga mwambie kaichome gari, huyo mganga na yeye mwenyewe wote hawana akili nzuri. Na wote ni mashetani.
Mercedes Benz.
Angepeleka kituo cha watoto yatima, ingepigwa ile gari, watu wangepata pesa ya kutosha, wangepata mahitaji ya watoto yatima. Yeye ameenda kuchoma moto. Ili iweje? Watu tukuone. Wewe kama umeshapotea, umeshapotea tu. Tafuta njia ya kurudi kwenye game. Full stop. Lakini mwisho wa siku kafanya ujinga. Ni kitu cha hovyo kabisa kafanya.
Lakini pia niliona, unajua mimi nilivyoiona hii clip nikafuatilia sana mitazamo ya watu kuhusiana na hii clip. Kuna wengine wanasema kwamba kakosea, kuna wengine wanasema amepatia, lakini pia kuna
Kakosea sana, kafanya kitendo cha hovyo kabisa ambacho hakitakiwi kufanyika kwenye nchi.
Na kuna wengine wanasema kwamba kitendo ambacho kimetokea,
hata Mungu mwenyewe hataki alichokifanya.
Kitendo ambacho kimetokea kwa Goodluck ni kwamba watu wanapaswa kuwa wakipokea kitu basi wakiangalie kwa upana zaidi.
Alafu mimi nachompendia GeorDavie akae kimya hivyo hivyo, wala simjibu wala siongee kitu chochote. Yes.
Yaani namshauri yule mshua. Si ndio bana, Jodevi akae kimya hivyo hivyo.
Kwa nini?
Ajue kabisa huyu ni mtoto mdogo, si ndio bana, hajakuwa bado, amefanya vitu vya hovyo, ni vitu vya kitoto. Akimjibu atampa ya time.
Kwa hiyo akimjibu atampa ya time.
Eh, kwa hiyo amwache vile vile. Sasa amechoma moto gari. Watu tumekaa kimya. Na mbona trend hivyo? Watu wanamuona kabisa ndangusuka tu. Hajielewi, jitambui. Umesoma sijui? Ndio maana nimekuambia ile gari itakiwa apeleke sehemu tofauti tofauti na watu wangeipokea kwa njia moja.
Alright, moja kati ya watu pia aliweza kupatiwa gari na kiongozi huyu wa dini ni mkali wenu. Na sofa watu walikuja pia wakazungumzia kwamba mkali jifunze kwa mwenzio. Tumeona mwenzio ameweza kuchoma gari.
Wewe na mkali naye choma gari.
Ndio watu wanazungumzia hivyo.
Alafu mkali gari mbona alishaiuza?
BMW ile.
Eh. Alishaiuza kitambo.
Lakini kaposti picha yupo katika ile gari.
Sawa, sasa picha si zipo kwenye simu.
Kumbe kashauza.
Ile kitambo gari kaiuza. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafuatilie kwanza kabla ya kucomment.
Hivi ukipewa zawadi hicho kitu lazima ukiuze ama lazima ukihifadhi?
Zawadi huwezi kuuza.
Kwa hiyo ile yeye kwa mkali
kama sio itumia nitaiweka tu pembeni au nitawapa ndugu zangu watumie. Yes.
Mkali tunamtafsiri vipi kwa sababu umesema kwamba ameuza ile gari?
Mkali labda alikuwa na shida zake. Hana hela, ana shida zake. Labda mama anaumwa, baba anaumwa, gari ile pale unafanyaje? Inategemea na hiyo gari unaiuza kwenye mazingira yapi mpaka Mwenyezi Mungu anaweza akapitisha. Lakini usio unauza unakula baa, si unakula bia baa, sio kweli. Lakini kama umeuza kwa sababu matatizo, Allah anapitisha.
Yes. So far manager, kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Labda pengine kwamba kwa jinsi ambavyo uliona hii movement ya hii story ya Goodluck Gozbert na kiongozi wa dini, kuna kitu gani ambacho pia umejifunza?
Hamna cha kujifunza. Mtoto huyu amefanya vitu vya hovyo kabisa na hatuwezi kupata somo lolote hapo. Jodevi alimpa gari kama zawadi na aliipokea kwa shangwe pale na nyimbo juu aliimba pale.
Na machozi alitoa.
Na machozi alitoa. Leo hii kwa nini machozi yamekauka? Ni mambo ya hovyo, vitendo vya hovyo. Tunatakiwa tuvikemee hivi.
Na leo hii kwa nini?
Na waziri wa michezo hivi vitu tunatakiwa tuvikemee. Sawa? Ni mambo ya ovyo ovyo tunafanyaga haya. Ni vitu vya kitoto, ni vitu vya kijinga, ni vitu ambavyo haviwezi kuvumilika kwenye jamii. Na ndio maana kila mtu amemwona yeye ndangusisa. Ndangusisa maana yake akili hana.
Hiyo ni Kiruga.
Eh.
Cha wapi?
Taratibu kidogo atanifungue kodi.
Ndangu?
Babu, nimekuambia hivi, mtoto yule amefanya kitu cha ovyo, ni kitu cha kijinga. Na mimi Jodevi namuomba asimjibu hata mara moja. Yaani akae kimya hivyo hivyo. Amefanya kitu cha ajabu sana. Wewe ndinga kali kama ile pale. Basi wapelekee basi watoto yatima kule wakauze. Au watatembelea kwenda kuogelea ogelea, au wataenda madrasa wapi, nenda kila kitu. Tuone huyo shetani atawafuata kwenye madrasa. Wewe unamuogopa? Sasa tuone ataenda hadi kule kwa Allah. Hana imani, imani yake ndogo, na ndio maana akapepea. Na kwenye maisha kama huna imani lazima upepee. Kwenye kila kitu hakiwezi kwenda sawa kwa sababu sina imani nacho unachokifanya.
Yeah, sure.
Yes. Kwa hata Mungu atakupepesa, jua wewe kumbe hata Mungu niamini sasa. Ndio bana, kama gari umechoma. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuja kumchoma mtoto wa mtu.
Alright, so far nilikuwa na MANAGER DING'ANO, tumepiga story nyingi zaidi, na moja kati ya story ambayo meneja ameweza kuizungumzia kwa upana ni story ya kumuhusu msanii wa Injili Goodluck Gozbert, na moja kati ya kiongozi wa dini Geo Devi aliweza kupatia gari msanii huyu wa Injili, lakini mwisho wa siku tumeona kuna video clip ambayo ina trendi ikimuonesha msanii huyu akichoma gari. So far watu wamekuja na mitazamo tofauti tofauti, na Meja pia ametoa mtazamo wake kuhusiana na hili tukio. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Keep watching Top Level.